Naam, mwanadada Mange Kimambi wote tunamfahamu kwamba ni moja kati ya wanaharakati ambao wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana vya mastaa na vitu vingi kuhusiana na siasa na vitu vya kijamii, the way ambavyo amekuwa akiwatetea na wengine amekuwa akizungumzia pia kama celebrities ambao amekuwa akiwafahamu. Sasa tunafahamu Mange Kimambi kwa sasa yuko zake Marekani, ameishi huko kwa muda mrefu sana, lakini most of the story za Bongo ambazo zimekuwa zikitokea au zikiwa zinaenda viral, yeye ndo ambaye amekuwa akitoa hizo detail, amekuwa akitoa hizo data kuhusiana na kitu ambacho kitaendelea hapa Tanzania. Sasa kabla hatujafika mbali, hapo chini kuna neno subscribe, liguse ili tuweze kujoin pamoja na kukaa kwenye familia hii ya Chris Media kwenye ulimwengu huu wa kiburudani na mkusanyiko wa stori zote kutoka Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka hii ya Bongo, ndio kitu pekee ambacho utakutana nacho hapa. Exclusive zote ziko hapa. Sasa Mange Kimambi ndo amekuwa mtu wa kwanza kuweza kutusanua juu ya hili ambalo limekuwa likiendelea mapema hii siku ya leo baada ya sakata la Diamondplatnumz kuonekana kudaiwa kodi sehemu ambayo alikuwa anakaa, na mjengo ambao alikuwa anakaa ni ghorofa kubwa tu kama ambavyo unaona kwenye hiyo video hapo juu. Sasa hivi Mange Kimambi anadai kwamba mjengo huo sio wa Diamond tena, tayari umeweza kutafutiwa hisa na mtu anaweza akachukua mtu mwingine, kwa sababu alipanga tu kama ameshindwa kuweza kulipa basi atapewa mtu mwingine. Kwa hiyo mjengo huo pia utaambatana na jengo la Wasafi, Wasafi Media, lakini pia Wasafi FM kuja kuhakikisha kwamba wanalipiwa kodi yote, lakini bado hayajaweza kulipiwa. Hivyo basi tuambie kwamba sio mjengo wake tena na utakuwa ni mjengo wa mshikaji mwingine ambaye ataenda kulipa pesa. Hii ni huzuni, lakini pia ni story ambayo inahuzunisha sana ndani yake, lakini ndio hivyo, haina namna tena, namna ambavyo inaweza ikafanyika kwa sababu ndio ishatokea na story imezidi kuchukua nafasi kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuona kwamba Mange Kimambi anachokizungumza kipo sahihi, lakini ameshakuwa akishare mambo tofauti tofauti. Moja kati ya story amesha kushare ni pamoja na ile Rita kutoka South Africa ambapo alienda huko na Diamond, lakini pia aliweza kumsaliti na kuweza kujiunga na mwanadada anaitwa Fantana kutoka Nigeria, ambaye Rita akaja kuzungumza kwamba siku ambayo yuko kwenye period, lakini period aliweza kumfuata na mwanadada kutoka Nigeria. Sasa hii kitendo kilimfanya kuone kama ni dharau kwa upande wake na ni kama kutomjali kwa sababu ametoka wote Tanzania, lakini amefika kule akaenda kumbwaga tu sehemu ili aweze kuendelea na maisha yake mengine. So hichi kitu hawezi kukisahau kabisa.
And of course, mambo vipi, mambo ni aje?
Yeah. Chris Media 24, Chris Jordan official on the mic, tunapai sasa.
Diamondplatnumz pamoja na Offset wameweza kuchaguliwa kwenye show ambayo inaitwa
Burudani non-stop. The Vibe Nation. Yeah. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang. YouTube tupo live stories za Master Bongo. Trending kila kona, burudani hatuchezi chongo. Chris Judo kwa mic, anatupa heavy combo. Mashabiki wana feel, kila line ni bombo ubo. Kila episode ni moto fire tunabeba. Kama drill ya UK lakini bongo flavor. Tunazungusha game kama DJ anacheza, wasanii wote ndani ni stage ya beberu. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content legit.